Nawaambia tu ukweli, mimi ndo nimemtoa Country Boy pale.
Kweli?
Mimi ndo nimemtoa Country Boy. Mimi ndo mtu wa kwanza kumtoa Country Boy pale. Hata siku mkifanya interview na Country Boy muulize nani aliyekuambia utoke pale. Mimi naomba Country Boy sepa.
Na wakati huo unamwambia Sepe wewe ulikuwepo pale.
Nipo pale kwa sababu nimeona bwana mdogo anataka kumletea dharau mtu ambaye kamsaidia. Country Boy ndo kambadilishia maisha yake. Yaani Country Boy ndo anamwambia bana, hey, hii ngoma tunaandika Kiingereza inaandikwa hivi. Yes, unajua Kiingereza kilikuwa kinampiga chenga, sasa hivi ndo anatukana wenzie. Anatukana wenzie. Yaani unajua mtu anashindwa kuelewa alikotoka. Ngoma alikuwa anaandikiwa na Country Boy za Kiingereza. Kuvaa anafundishwa na Country Boy, vaa hivi, toka hivi, nini Kinyamwezi nini. Wewe Country si unamjua? Sasa eti imefikia hatua anakaa na videmu vichafu, sasa namuita Country Boy. Wewe Wiz, njoo mwanangu. Wiz anaenda, anajua labda kuna maongezi au nini. Eti mwanangu, hii hela mafuta hii hapa. Shilingi ngapi sasa? Unajua?
Shilingi ngapi?
20,000.
Anampa 20,000 na mafuta Country Boy.
Wiz akamwambia, oya, achana hizo pigo. Unataka kuniambia nini? Hela mafuta yako hii hapa. Akamrudishia. Hakuna mtu pale, unaona umemzunguka pale. Alishawahi kumpa zaidi ya 20,000. Yaani kwamba akienda pale akamwambia bana, hela mafuta hii hapa. Hawa watoto wake hawa.
Wote walioko pale Konde Village.
Ilikuwa ni shida tupu. Mimi nikamwambia Wiz, huyu anataka kuonyesha dharau, alafu akiwa na mademu wachafu ndiye anakuita. Hebu mkatae. Mkatae, alafu akitaka kukumind mimi nitasimama mbele yako. Ndio maana aliogopa kumuomba. Sababu aliogopa kumuomba sababu gani? Watu wengi wajue eti mimi nawachaga tu, nawaambia siwezi kuwalipisha. Hela ya albamu yao ilienda wapi?
Spotlight.